Run o, run o.
Jesus is Lord.
Wewe Alex.
Ni nini? Mbona una address without respect? Saa hii niko na pesa, najua kenye nafanya. Okay.
Anyway, pesa zangu ulisemaje?
Pesa kama unataka kunitisha pesa unakuja na written form unasema uko na deni yangu ama.
Ukikuja kuniomba ulikuwa umekuja na written form. Ha?
Pesa yako naweza kulipa double. Saa hii niko na pesa.
Nilipe saa hii, nilipe nitumie. Nilipe, nilipe, chukua namba.
Si ati unakuja hapa kwa public unani.
Nitumie.
Naweza kulipa double, nataka kulipa.
Tuma pesa.
Nataka kulipa na check. Sijui nikuandikie check ama.
Alex, sitaki kusumbuana na wewe. Si nilipe pesa zangu, si umesema uko na pesa?
Naweza kulipa double. So uni address vizuri kwanza.
Sasa unilipe basi. Nikuaddress aje? Ukikujia kwangu pesa ulikuja kuniaddress vizuri?
Juu nilikuja kazi na saa hii niko nayo, lazima uniaddress na respect.
Nitumie.
Okay?
Nitumie. Pesa kidogo hapo unataka kupea watu stress. Nitumie pesa zangu.
Ma, uko na bank?
Tuma kwenye utatuma, bora pesa ziingie kwa simu yangu.
Uko na bank? Uko na bank account?
Sitaki madharau.
Mimi sitaki kuongea na wenye wana.
Sitaki madharau.
Weka namba yako hapa. Pesa haitaki kelele. Mbona nilipita hii njia? Sasa hii ningekuwa na fly na ndege huko juu.
Shika.
Si umesema double, mimi nakulipa double.
Tu we lipa.
Niko na pesa mama.
Si zitaisha.
Hebu confirm.
Bado haijafika.
Nitafika, usinipigie kelele.
Utoke kama hapa hiyo pesa haijafika. Usimame hapo.
Si nilikwambia ndio nataka kutumia bank, sasa hii kutumia hii ambayo si hata 4G.
Aya, imefika.
Cut.
Nakwambia sasa hii niko na pesa na sitaki kelele.
Ah ah.
Sawa.
Sasa we nakuuliza hivi, umeonana na Alex?
Poa. Eh. Hata nimempita tu sasa hivi hapa.
Namtafuta, yeye alikuja kwangu vizuri, akanielezea shida, nikampa pesa 7,000. Hivi basi ni leo kesho, nikimpigia simu hachukui, nikiongea naye ni mkali. Pesa zangu mimi niko na mahitaji jamani.
Mimi nakwambia Alex, mimi nimekutana na yeye hapa hapa njiani hapa.
Leo leo.
Hata si leo, ni sahi sahi sahi.
Aha.
Aya, sijui jifanya sijui ako na pesa, sijui ni nini, unaambia sijui oh sahi sijui ni address. Nikamwambia ah, fanya hivi, nilipe pesa zangu. Nilikuwa na mdai 2,000. Akanitumia 4,000 zenyewe.
Ah?
Eh? Ana pesa sahi.
Alex.
Alex mwenyewe ana pesa sahi.
Mimi sasa ni wiki ya pili hii.
Nakwambia ana pesa, wewe nenda umdaishe.
Kila nikimpigia Alex pesa za, we mama sijui nini nini, kwani sitakulipa? Sijui nini. Mimi leo nimeamua sasa kiguu na njia, kiguu na njia naenda.
Sahi atakulipa sahi. Nenda kwao, uende ukamdaishe.
Naenda.
Eh?
Sasa si tutaenda wao wawili wawili bwana twende.
Twende, twende.
Mimi leo naenda.
Twende, mimi nakwambia atakupea hizo pesa zako, ana pesa.
Ah, lazima niende akanipe.
Eh? Atakulipa karibu kufika.
Wewe
Atakulipa, ana pesa sahi. Ana pesa.
tuko karibu.
Karibu. Basi ndio huyo hapo.
Si ndio huyu?
Wewe Alex, kumbe una madeni kila mahali wewe.
Lakini wewe shida yako ni nini? Eh?
Okay, sijakuelewa unasema.
Hujanielewa, mimi nataka pesa zangu saa hii, usiniambie hujanielewa.
Sasa
Huyu umempa 4,000 baada ya mbili. Mimi elfu zangu saba wiki mbili sija, kila kikupigia simu, oh sijui nini nini.
unajua kama sisi wenye wako na pesa hivi tunajisahau. So inabidi ukumbuze kwa email.
Unajisahau wewe. Ana nini huyu?
Yaani sasa wewe ungekuwa bilionea ndio kungeendaje sasa?
Mimi I'm already billionaire, wacha nikuambie.
Nipe pesa, nipe pesa alafu aniambie nikupe niku email.
Mtumie hizo pesa. Ana story nyingi.
Si ndio huko ndio wadozi wanaangalianga information. Sasa kama umenitumia short message, mimi si mtu wa
Are you sick upstairs?
Tuma pesa we nawe Alex. Ah.
Okay, leta bank account yako. Mimi ni namba yako. Unajua mimi hao watu wenye hawana pesa wanasumbua akili sana.
Eti bank account ya nini?
Bank account yako.
Ah, mimi niko na M-Pesa. Kama utatuma M-Pesa nikupe namba. Huyu ana nini lakini?
Wenye hawana pesa hawakuwa hata na bank account. Jaribu kuwa na moja, okay. 07.
Uko na madharau?
Ah, si madharau, ni tu nyinyi ndio muelewi. Confirm.
Muulize imekuja jina gani?
Hebu nione. Ni jina gani? Simu ama ni
Wenye wanahitaji pesa wako na shida.
Tena unatoa tu elfu ngapi? Wiki mbili unanitumania hizo, hata huwezi kuongeza na usinichekee mimi.
Pesa.
Na kesho tena ukishikwa na shida. Kesho tena utapatwa na shida na utakuja kwangu.
Stress tunakuomba omba tu.
Ngoja. Na Alex, juzi ulikuwa kwangu wewe, uko na shida. Na hii pesa ambayo yani mtu akiomba deni lake unamdouble. Ulitoa wapi pesa wewe?
Okay, si mngekuja polepole mniulize pesa tumetoa wapi? Simple like that. Wacha nikuelezee mama.
Mungu wa maskini halali. Mungu wa maskini halali hata kidogo.
Sasa Mungu wa maskini zile ndio hutumia watu double pesa, si ndio?
Zimetoka wapi? Juzi alikuja kwangu nakwambia na asubuhi tena yu ako hivi, mama nakuomba, mama tafadhali leo hii yuarudisha double.
Si ndio nakwambia ungekuja uniulize Alex pesa yako umepata wapi?
Haya, twakuuliza sasa pesa ulitoa wapi?
Okay. Mimi nilikuwa naomba tu asubuhi nikiamka, nilisikia mahali kuna watu wanaenda, unaweka tu macho yako hivi.
We.
Wanakupatia free pesa.
Wapi huko?
Karembo.
Wapi huko?
Huko juu.
Karembo. Umeelewa?
Unaweka tu macho. Ni grant.
Wewe tumeingizwa kwa Illuminati.
Nani amesema?
Tumeingizwa kwa Illuminati jamani.
Ni nini?
Ni Illuminati.
Illuminati sasa ngoja kwanza tumesema huko ati
Kwani hujasikia wewe?
Unaenda unaweka tu macho tu pesa inaingia. Pesa inaingia.
Ni Illuminati eh.
Hapana, sio Illuminati.
Ni nini?
Sasa Illuminati aje? Illuminati sinasikia wanataji damu.
Sikiza.
Hii unaangalia tu.
Ngoja.
Pesa inaingia.
Hey, Karembo, hujasikia hiyo wewe?
Unajua najaribu kufikiria, mimi sijasikia kitu kama hicho.
Nakwambia kama ametupa hiyo pesa ni Illuminati.
Wacha uongo.
Uongo gani? Kuna watu wanaenda unatoa hii macho hivi.
Pesa.
Yanabadilika yanakuwa kama simba.
Wacha uongo, wacha uongo.
Baada ya wiki mbili 1,000,000 ziko hapo.
Bora ngoja, bora hata kaa pale.
Yaani Alex umeamua kuniingiza kwa Illuminati wewe.
Ngoja. Sasa kumaanisha alienda kaka hiyo macho ndo akapata pesa.
Ameweka. Watu wanafanya Nakwambia ametuingiza kwenye Illuminati, watoto wangu watakufa.
Alex. Alex.
We, pale tu sasa kitu ya sasa ni kama Ni kama una watch TV.
Umeamua utuue, si ndio? Umeamua tumalize.
Imagine.
Just imagine hiyo atunaweka macho pesa.
Mami. Rudisha hiyo pesa wewe.
Mimi sirudishi mimi.
Usirudishe.
Sirudishi, kwani mimi ndo nimeweka macho huko kwa sijui ndo Illuminati sijui ndo ni sirudishi.
Sikiza. Nikifika kwa nyumba na kurudishia pesa yako. Sitaki kufa mimi na watoto.
Huyu ndo aliweka, huyu ndo atakufa, si wewe.
Sikiza, acha nikwambie, wewe huelewi. Na nataka nikwambie utakufa wewe, wazazi wako, ndugu zako wote.
Mimi sifi na mimi sirudishi hizo pesa.
Wanaandika majina.
Atakayekufa ni huyu mwenye
Mimi siwezi kufa, mimi siwezi kufa.